Ngoja dada huyo asalimie Zabina Chege.
Haya, andũ a Kiritiri mũrĩ aro, hebu tusalimiane hivi nione mmetukaribisha. Naona nyinyi mnapenda Azimio na nyinyi mko ndani sawa sawa. Mnapenda Redi Kivuti? Mnampenda? Haya, ninaona timu ni kubwa sana. Kwa hivyo kwa leo sina mengi. Mimi nitawaambia, mimi mkiniona hapa sikuwahi kuwa nimepigia Raila kura, lakini nitawaambia kwa nini nitampatia kura yangu tarehe 9. Kwanza wale ambao ni wanafunzi na wazazi, kutoka Januari mwaka ujao kwa serikali ya Azimio, shule kutoka primary, secondary na university hakuna malipo. Hapo ni sawa? Wale ambao pia wamefinyika sana, munisikize vizuri, wale wamefinyika sana, tumeambiwa kutakuwa na 6,000 kwa kila mwezi, sawa sawa. Tuko na mama Martha Wangari Karua, huyo mnamfahamu? Huyo ni mama ambaye amepewa usukani wakati huu. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima kubwa sana, sisi watu wa Azimio hatujipigangi kifua, hatunanga makasiriko. Sisi tumekuja kwa upendo mwingi na kwa heshima nyingi, tukiwaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa Jamhuri ya tano wa Kenya atakuwa ni Raila Amolo.
Odinga.
Mungu awabariki sana.
Basi tume
Kiritiri napenda sana Kiritiri. Kuna vijana pale Kiritiri wana tabia kuzomea Kalonzo. In 2013 walinizomea, "Wewe Kalonzo, wewe kama unataka urais sema ni wewe, lakini Raila hatukubali." Leo tumekuwa pale, tukimaliza wakasema mambo yao, lakini sio hoja. Kenya ni moja. Mzee Jaramogi akatetea mpaka Nyamira ikawa Nyanza. By the time we were in Homa Bay, dunia ilikuwa imekubali kwamba wakati wa Raila na Martha ni sasa, pamoja na Kalonzo Musyoka wenu. Na hatuna ubaya na wale wengine wetu wanaotaka viti, ni haki yao ya kidemokrasia, lakini tuulizane, ni nani unaweza kuamini maisha yako kama mtu wa Kenya? Ni nani unaweza kuamini maisha yako kuongoza nchi hii?